Katika michuano sita ambayo tumeshiriki barani Afrika.
ambao ni ligi ya mabingwa
Yaani ngumu sana kwa msimu ulivyokuwa, kwa sababu unajua watu wanasahau tu upesi. Wakati tunaanza msimu hatujacheza mechi yoyote ile. Yoyote ile. Tulivyoanza kuannounce wachezaji wetu yalisikika maneno haya: wamechukua wazee. Wamechukua wachezaji tripu uwanjani, tripu hospitali. Hawa tutawapima umri hawa. Hapo timu yetu haijaonekana popote pale. Ikaanza kushambuliwa. Wewe kupata hiyo feeling. Yaani je, tushafunga usajili alafu comment negative zinaanza immediately na hamjaonekana. Wazee hao wabovu sijui na nini, kikundi cha wastaafu. Tukasema sawa. Tukaanza pre-season South Africa kwenye Toyota Cup. Si ndio? Ambayo mwaka huu unaona wametukata. Unaona wageni hao.
Yaani mabingwa watetezi mmekatwa.
Wenzetu Kaizer hawana ungwana kabisa. Wamechukua Katoko
Ghana kule.
Naona wameona tukaweka nne pale finali.
Mnaenda kuchukua, nenda kushiriki.
Tumeenda mechi ya kwanza nakumbuka Yanga wanacheza ilikuwa dhidi ya Augsburg, eh?
Augsburg.
Yeah, dhidi ya Augsburg. Ndio timu hiyo ilionekana kwa mara ya kwanza. Tulifungwa 2-1 ile mechi. Na goli alifunga Baleke la kusawazisha. Performance kama ilishtua watu hivi. Ile mechi. Baada ya pale tukacheza mechi ya pili Na Galaxy wala nafikiri TS Galaxy, tukashinda 1-0.
na Galaxy, eh?
Tukatoka kule, tulipokuwa Mpumalanga sio wapi kule, tukarudi mjini huku kucheza Toyota Cup, tukachukua ile kombe. Tukarudi hapa tuko moto kwenye ngao. Mechi ya kwanza tukampiga Simba 1-0. Mechi ya pili Azam kachukua 4. Ndivyo tulivyoanza msimu. Wazee, watu ambao wagonjwa, tukafungua msimu namna hiyo. Tukachukua kwa. Baada ya hapo sasa Champions League ikaja na ligi ikawa imeanza. Hapo ndipo mitihani ilipoanza. Nakumbuka mechi yetu ya kwanza ya ligi tumecheza away na Kagera Sugar. Kama kuna mechi
pole
Yanga ilikosa nafasi msimu huu ni mechi dhidi ya Kagera Sugar.
Chalamanda alisifiwa sana ile siku.
Sio Chalamanda. Hiyo mechi bado na mechi alikuwa Kapama.
Kapama.
Kasoro Kapama.
Yaani tulishinda 2 lakini ilionekana hakuna mchezaji bora kwenye kikosi cha Yanga.
Dube nakumbuka ile hatari ile.
Unaelewa sijui. Sasa hiyo wanasema ilikuwa ni red flags. Kwamba mimi ninachompenda engineer.